Almasi yetu kwa historia ya Zanzibar, vitu vilivyokuwepo hapa pamoja na Unguja Kuu. Na ni kwa mara ya kwanza sasa hivi tumepata kugundua kwamba eneo la Mji Mkongwe lilikuwa watu wanaishi na wakifanya shughuli zao miaka 1000 nyuma, tofauti ambavyo tulikuwa tunafahamu wakati wa tunasema katika karne ya 16. Kumbe Mji Mkongwe watu wamekuwa wanaishi na wakifanya shughuli zao miaka 1000 iliyopita.
Kwa idara sisi actually tumefurahi sana kwa wamerudi tena kuja kufanya hii utafiti, kwa sababu kwa sisi itatusaidia kuwa na uelewa zaidi ya hapa Ngome Kongwe. Kama mtu alivyokuwa amemsikia kwa mtafiti kuwa tumeona mambo mengi mapya ambayo walipokuja 2018 tumevumbua vitu vingine vipya. Tumeona mabaki ya railway ile ya Bububu, kuna mabaki ya binadamu pia.
Leo kikubwa zaidi tumepata kugundua kwamba wengi tulikuwa tunaamini kwamba Mji Mkongwe ulianza kwenye majumba yameanza kujengwa katika karne ya 18, lakini pamoja na Old Fort ambayo ilijengwa katika karne ya 16. Tumegundua kwamba lile kanisa ambalo lilijengwa hapa na wa Portuguese liko hapa, na tumepata kuona kwa mara kwanza tumefanya utafiti hapa chini kwa kuchimba, wameona vitu vingi. Lile kanisa limejengwa katika miaka 500 iliyopita, hapajawahi kuguswa hapa chini tangu pamefukiwa.
Sisi kwa utafiti, tukifanya utafiti hatufanyi utafiti kama ni siri. Tunataka wajamii waje, waone, waulize maswala. Kwa hivyo ni sehemu sio kama watu hawawezi kuja. Kama unataka kujua zaidi, unakaribishwa sana Ngome Kongwe, uje kuuliza na utaeleweshwa nini kimepatikana hapa.